Tuna amani, tupungiane mikono namna hii. Amen, amen. Mbarikiwe sana, mwambie jirani yako karibu kwenye ibada. Karibu kwenye ibada. Naam, leo ilikuwa tujifunze somo toka kiongozi kalenda ambayo tumepewa kutoka duniani. Lakini tutajifunza somo moja ambalo linatembea na watu wangu wengi, Wakristo wetu wengi mnatembea kwenye mitandao. Haleluya. Tujifunze kuhusu Yesu ni Mungu. Haleluya. Tusipowaambia mkipotoshwa huko mtapotea. Kwa lazima tukuambie uungu wa Yesu uko wapi. Kwa nini tuseme Yesu ni Mungu? Maana wameshatokea manabii sasa hizi na mitume mbalimbali na watumishi mbalimbali, wameona wamechoka sana tafuta kiki. Neno la Mungu halitafutiwi kiki. Neno la Mungu linajitegemea na linasoma kama lilivyo, halitafuti kiki ili ukusanye watu. Na watu wasio na akili timamu wenyewe wanasikiliza. Lakini wakati anaogopa huyo mtumishi anaweza kumtumikia Mungu asema Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Lakini baadaye waumini wamekimbia, anabadilisha njia nyingine. Sasa lazima tuyaseme hapa. Wako watumishi hawakemei dhambi. Anataka tu kuambia hapa mbarikiwe, wote mtakuwa na magari. Watu wanachanganyikiwa. Utakuwa na gari, hufanyi kazi, unafanya kazi gani mpaka una gari? Wanaacha kukemea dhambi, wanasema mafanikio tu. Na watu bwana watu. Yaani kwa Biblia hata wewe unaweza kufungua kifungu ukasimamia hapo hapo. Ndio alivyosimama watumishi wengine. Anasema mimi kukemea dhambi siwezi. Mimi na shida na fedha za watu, sadaka zao na shida nazo. Hapo nao majitu yamekaa tu kanisani yametulia tu kama zezeta fulani. Au na shida na sadaka yako kunikemea dhambi hutaki, sadaka yako na shida nayo. Si hapo yeye anakuambia acha dhambi hutaki, utajua mwenyewe. Kama ni dhambi ipo tunaikemea. Hatusemi nataka na shida na sadaka yako hapo, hatuna shida na sadaka ya mtu. Haleluya. Haleluya. Mungu ana shida na wewe, roho yako ipone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu. Ili sikike hili. Na nitairusha YouTube. Si wale wenyewe wanaingia YouTube, TikTok, si nini, na ile je inaruka. Utaandika tu Pastor Esau Kibona, utaikuta hiyo. Haleluya. Haleluya. Tunataka tutoe hoja kwa nini Yesu ni Mungu? Kwani Mungu ana sifa zipi? Tusome kitabu Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu 20:28. Injili ya Yohana Mtakatifu 20:28. Ili vingine nisiwasomee, vingine mtasoma huko. Mmoja mwingine afungue Rumi 9:5. Mwingine afungue Rumi 9:5. Yohana 20:28 panasomeka hivi. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Haleluya. Mwanafunzi wa Yesu anamuita Yesu ni Mungu na hakuumauma meno kwamba wewe si ni nani, na Yesu hakukataa kwamba mimi sio Mungu. Akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Ni habari za Yesu na wanafunzi wake. Yesu anazungumza na Tomaso. Tomaso anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Watu wanasimama kutoa hoja Ambazo hazina pa kushikilia. Hapana kifungu ambacho kinamtetea kwamba Yesu sio Mungu. Aliyepata hiyo Rumi 9:5 asome.
Maneno ya Mungu anasema, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Naam.
Amina.
Yesu ni Mungu mwenye kuhimidiwa nini? Yeye ni mwanzo na nini? Na Mungu wetu tunapomsoma kwenye sifa zake, maana tunasema Mungu ni mtakatifu, Mungu ni wa milele, Mungu yuko popote. Yesu ana mipaka? Yesu anapatikana Isese tu? Yesu yuko mahali popote. Tunaposoma Zaburi anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Nikienda chini ya ardhi upo, niende kwenye maji upo, nikimbilie si wapi wewe upo. Ndio Yesu tunayemsema huyo kwamba okay, kama Yesu yeye si Mungu atakuwaje mahali popote? Na Mungu ni mwenye wivu, hapendi sifa yake ichukuliwe na mtu yoyote, mwanadamu yoyote au kiumbe chochote. Sasa hiyo sifa Yesu anaichukua. Anaichukuaje sifa ya Mungu? Ako nayo yeye, yeye anaonekana kama ndo kila kitu. Na tupo kanisani hapa tunamwabudu Yesu. Mungu amenyamaza kimya. Tunasema kuabudiwa ni nani? Ni mmoja tu ambaye ni Mungu. Na hapa tunamwabudu Yesu Kristo, yeye ni nani? Thomas anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma tena kitabu cha Tito 2:13. Hivyo vifungu mtu anataka kuuliza Yesu sio Mungu, ndio umpe vifungu hivi na akupe maana tafsiri yake. Tito 2:13. Panasomeka hivi. Tito 2:13. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Yesu Kristo ni Mungu mkuu na Mwokozi. Na mbinguni tunasema hakuna viti vya enzi viwili, kwa kiti cha enzi hiki. Sasa Baba Mwenyezi Mungu ambaye tunasema Yesu sio Mungu, anaenda kupewa kiti cha enzi, anaenda kukalia kiti cha enzi, alafu Mungu Baba anakalia wapi? Jiulize swali dogo tu. Yule mwenye mamlaka yeye anaenda kukaa wapi? Na kama hakuna viti viwili vya enzi, Yesu anakabidhiwa kiti cha enzi kimoja akalie, yeye ni nani? Kwa akili ya kawaida yeye ni nani? Nilikuwa kina mama hapa nikasema kwenye habari za serikali yetu au kwenye jeshi, kiongozi yoyote ambaye ni mkubwa, manyota nyota yale makorokoro mamikanda mini yamekaa, mkubwa hawezi kukaa kushoto hata siku moja. Si ndio? Tunakubaliana hivyo? Sasa Mungu anasema uketi mkono wangu wa kuume. Yesu ni nani? Na huyo Mungu hapa ni nani? Nani ni mkuu? Nani ni Mungu? Haleluya. Haleluya. Yesu ndio jemedari. Yeye ndio amiri jeshi. Yeye ndio mkubwa. Tanzania yetu na amiri jeshi huyu ni nani? Tanzania. Samia. Tuna mkuu wa majeshi lakini tuna amiri jeshi huyu. Sasa aweze amiri jeshi akamwambia mkuu wa majeshi, wewe ndio amiri jeshi, yeye ndio mkubwa. Haleluya. Weka makofi kwa Bwana. Yesu ni Mungu. Yesu ndiye mfalme. Yeye ndio mtawala. Tunapoendelea kusoma Biblia sehemu mbalimbali, anasema hakuna Kusamehe dhambi, na hakuna ambaye atakuja kuhukumu ulimwengu zaidi ya Mungu mwenye nguvu. Mungu ni nani? Yesu amepewa mamlaka kusamehe dhambi na nini? Na kuhukumu nini? Dunia, si ndio? Yesu ni nani? Si ndio mhukumu? Si ndio Mungu? Unasemaje Yesu sio Mungu? Hana uungu. Na hao wanaotokea sasa wanasema Yesu sio Mungu, tunakataa. Hawa hawajaanza, sio wa kwanza, walikuwepo wengine maelfu na maelfu walitoka kule, walikuwepo wakina Aulio kule. Ndio maana zikatungwa akili zile mbili za kiza imani, kile ya Nikea na kile ya mitume, kukupinga uzushi kwamba Yesu sio Mungu, Yesu ni Mungu. Sasa wanaotokea saa hizi ni wadogo sana, ni wachanga sana. Haleluya, haleluya! Yesu ni Mungu. Soma Ebrania 1:8. Ebrania 1:8. Hii ni part 1, itakuja part 2. Ebrania 1:8. Ebrania 1:8 panasomeka hivi, twende pamoja. Lakini kwa habari za Mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Kitabu hiki kwa nazungumzia Yesu Kristo kwamba yeye ni Mungu wa milele. Huyu Yesu hakuumbwa kama alivyoumbwa mwanadamu. Yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Na Biblia inatuambia Mungu ni mwanzo na mwisho. Hakuumbwa wala hakuumbwa. Hakuumbwa, alikuweko, ataendelea kuweko. Yesu ana umilele. Hakuumbwa au kufanya nini? Kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi asiyejulikana katika waraka huu anasema kuwa Yesu, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele. Sasa bado tunasema Mungu mwingine yupo, Mungu wa aina gani? Ambaye anakaa kiti chake cha enzi kingine, kiti cha enzi kingine nani? Tunaposoma waraka wa pili wa Petro mtume 2:1. 2:1, asome waraka wa mtume Petro, waraka wa pili wa mtume Petro 2:1.
Maneno ya Mungu anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.
Naam. Haleluya. Haleluya. Watatokea wazushi wa uongo wa kupinga hata uungu wa Mungu, kusema Yesu sio Mungu. Hapa mtume Petro anatahadharisha kuwa watatokea manabii wa uongo wa kumkana aliye Mungu aliyetukomboa. Kwa anatoa tahadhari kwa watumishi wa Mungu, anatoa tahadhari kwa waumini, anatoa tahadhari kwa watumishi ambao tunaelekea mbingu, tumtafute Kristo, tunatafuta mbingu, kwamba watatokea hao manabii wa uongo, watatoa maneno mazuri, watayapanga vizuri, hata wewe atakuvuta sema, inawezekana ni kweli huu Utatu Mtakatifu huu umetokea wapi? Maana wengine wameingiza akili zao binafsi, wamesema huu utatu watu walibuni tu, walibuni Utatu Mtakatifu, hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mfalme. Yesu ni Mungu. Huyu ndio ambaye tumezuia wote, tumehudhuria wote pamoja hapa, tumekuja kumtukuza, tumekuja kumwabudu. Kama unataka kujua kama Mungu ana ghadhabu, hata nenda kwenye miungu ya Unyakyusani huko, nenda miungu ya Unyihani, nenda miungu ya Undalini kule, Uchanganye miungu ile, changanya na miungu mingine, utaona kipigo. Kwa wale miungu wana wivu, huwezi kuchanganya na miungu mingine. Ni sawa vile Mungu kipindi wasoma katika Agano la Kale walibeba sanduku la agano wakaweka kwenye tempo la Dagon. Dagon alipole sanduku la agano limeingia moyo la Mungu, Dagon akaanza kuanguka kusujudia nini? Kwamba yupo Mungu mkuu. Kwa Yesu ni Mungu, ndiye tunayemwabudu. Tusiumbishe umbishe na watu wanataka kifungu kimoja cha kubebea tu, au mwingine hata kifungu hamna, ila maneno ya mdomoni ndio yamemjaa. Yesu sio Mungu. Mimi napinga. Yaani yule mtu hapo ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini sasa ameambatana na dini nyingine ambao anasema Yesu sio Mungu. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi ni vifungu tu, lakini vipo vifungu vingi ambavyo vinaweza kueleza kwamba Yesu ni Mungu na haikatai, na Yesu hajakataa uungu wake. Haya, tunaposoma Isaya 9:6. 9:6. 9:6 Isaya. Tunaambiwa tumepewa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa nani? Maana yake nini Emmanuel? Kwa Yesu ni nani? Hilo ni agano la kale. Linatuambia tunapewa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Watu wanamkataa Mungu, hapo naye Mungu anamkataa Mungu, hata vitu vingine ambavyo sio Mungu. Anasema na uwezo wa kifalme upo mabegani mwake. Huyu ndiye tunamsema habari za kwake. Biblia unapofunua kuanzia kitabu mwanzoni kabisa mpaka na Ufunuo, zinamwelezea Yesu, zinamwelezea Mungu. Kwa hiyo usije ukaichanganya. Sisi hatuna miungu watatu, tuna Mungu huyu ambaye amejifunua katika sehemu ngapi? Tatu. Nitoa mfano hapa nikasema, okay, unamwona kuna askari polisi, si ndio? Wamegawanyika. Kuna askari polisi ni wa kawaida tu, si ndio? Kuna askari polisi ni field force, ni askari polisi. Kuna askari polisi ni traffic. Wote ni nani? Unaweza kusema huyu askari field force sio polisi, sio polisi. Au huyu traffic sio polisi. Haleluya. Au nafanya mfano huu hapa, mfano mdogo tu. Traffic akiwa barabarani ni traffic, si ndio? Akija pale simama, weka pale hapa, sijui namba ya nini hizi, namba za wapi? Kwa namba za juzi juzi hizi za nini sijui hizi. Sio za PDF sijui nini, sizielewi mimi. Akisema simama hapa, weka hapa gari, ni traffic. Hata kama ni mke wake ametoka na gari kule, huyu hata hapa. Hapo sema si mume wangu, hayupo kazini, ni traffic. Lakini akirudi nyumbani ni mume wa mtu. Akirudi nyumbani ni baba wa watoto. Ni mtu huyu. Ameonekana sehemu ngapi? Ni askari trafiki, huyo huyo ni mume wa mtu, huyo ni nini? Amejifunua katika sehemu tatu. Kwa hiyo nataka kuambia naye Yesu amejifunua katika sehemu ngapi? Tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Lakini ni kitu hiki. Haleluya. Haleluya. Wangapi mmenielewa? Unapozungumza Mungu Baba unazungumza na Yesu Kristo. Unapozungumza Mungu Mwana unazungumza na Yesu Kristo. Unapozungumza Mungu Roho unazungumza na Yesu Kristo. Tusome Ufunuo 19:10. Vifungu hivi vishike vyote, andika. Ili ukutana na wengine huko wanasema wenyewe si ni wanani, wape vifungu tu hivi. Unaposoma Ufunuo 19:10 panasomeka hivi. Ufunuo 19:10.
Panasema hivi: nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Malaika alimwambia Yohana, hii ni habari ya Yohana akiwa kwenye maono, anamuona mtu, anaanza kumuona malaika na kumsujudia malaika. Malaika akasema, usisujudie mimi, yuko mmoja kusujudiwa, si mwingine, ni Yesu Kristo peke yake. Kwa anayetajwa hapo ambaye anataka kusujudiwa ni Yesu Kristo. Mara nyingi katika maandiko Yesu anaabudiwa. Katika Biblia Yesu anasujudiwa. Yeye ni nani? Yesu ni Mungu. Haleluya. Tunabaki na jibu moja kusema Yesu ni Mungu. Yesu amesujudiwa. Vifungu ambavyo vinaonyesha Yesu amesujudiwa mara nyingi katika Biblia ni vingi sana, lakini vichache. Kuna Mathayo 28:9 na mstari wa 17, Luka 24 mstari wa 52. Kulingana na vifungu hivi, kama Yesu si Mungu, basi angekataza wale waliokuwa wanamwabudu kama malaika katika Ufunuo anapomwambia Yohana, usiniabudu, wa kuabudiwa ni mmoja tu. Lakini aliyepata, naomba mmoja asome Matendo ya Mitume 20:28. Matendo ya Mitume 20:28. Twende, mpe maiki asome hapa, wasikie wote. Matendo ya Mitume 20:28.
Maneno ya Mungu anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Haleluya, haleluya. Nani alikununua wewe kwa damu? Nani? Yesu Kristo. Mweze kulisha kanisa la nani? La Mungu. Aliyeinua kwa damu yake. Mlimuona Mungu ameshawahi kumwaga damu yake, Mungu mwingine anayetamkwa. Yesu Kristo ndiye Mungu. Kwa unaweza kumjibu mtu. Tunamwabudu Mungu mmoja, sio miungu watatu. Yeye ndiye ametununua kwa damu ya thamani. Mpaka sasa tunamwabudu, tunamnyenyekea, tunamuinua, tunasema hapana jina jingine zaidi ya Yesu Kristo, hapana jina mengine ambayo inaweza kuzidi jina la Yesu. Yesu pekee ndiyo mwanaume ambaye kwa jina lake unapata ushindi, kwa jina lake unapata uzima, kwa jina lake mapepo yanatoka, kwa jina lake magonjwa yanatimka, kwa jina la kwake unaweza ukapata uzima wa milele. Huyu ndio Yesu ambaye tunamsema mwanaume wanaume, simba kabla ya Yuda, hakuumbwa, na yeye anasema mimi nilikuwepo hata kabla ulimwengu haujaumbwa. Sasa watu wanaanza kupotosha mafundisho. Yesu alikuwa hata kabla ya kuzaliwa kwake alikuwepo. Injili ya Yohana Mtakatifu 8:58. Uliyepata usome. Injili ya Yohana Mtakatifu 8:58. Naam.
Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu sijakuwako mimi nipo. Amen.
Amen. Yesu anasema wale watu Wayahudi wanamshangaa Yesu kazaliwa juzi juzi tu hapa na muda mfupi. Leo anasema kabla ya Ibrahimu haja kwako mimi nipo. Wewe ni nani? Wakasema ndio, wakasema huyu mtu anaita kufuru. Kwa anataka kuifanya kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo walijua anachokisema. Kwa hiyo wakaamua kufanya, wakasema huyu tumuondoshe, tumpige mawe. Anazungumza habari.
Za Ibrahimu aliondoka miaka iliyopita kabisa, miaka mingi sana mpaka atokea yeye. Lakini anasema kabla hajakuwako Ibrahimu mimi niko. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposoma Yohana 10:30 anasema hivi. Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu 10:30 panasomeka hivi: mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu. Mimi na Baba tu umoja. Sio mimi na Baba tu wamoja, Mimi na Baba tu. Hapo ni kitu kimoja. Ndio maana mahali pengine anasema wewe nani unasema tukuonyeshe Baba tosha. Wewe upo nami siku zote haujamuona Baba. Akana mfunulia kwamba mimi ndio Baba. Ukiniona mimi umemuona Baba, na aliyeniona mimi ameshamuona Baba. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana ya kwamba haiwezekani baba kwa hali ya kawaida akawa na mtoto ambaye akafanya mapenzi ya baba kama yalivyo. Wengi tuna watoto humu, wengi wazee tupo humu. Kuna watoto wengine baba hata chapa baba hamna. Kuna wengine baba ni mtumishi wa Mungu mlokole kweli kweli, yeye anapiga baki kama kawaida. Haleluya. Kwa Yesu asa mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba ni kitu kimoja. Kwa hiyo aliyeniona mimi ameshamuona Baba tayari. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma Ufunuo 1:17 na 22:13. Ufunuo 1:17 na Ufunuo 22:13 anasema Yesu ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo inamaanisha hivi, Mungu tu peke yake ndiyo mwanzo na nini? Tumeshasoma kwenye Agano la Kale lote, anatuambia yeye ni mwanzo na Yesu naye ni mwanzo na Mungu ni nani? Hana mwanzo wala mwisho. Yeye ni mwanzo na mwisho. Mungu ni nani? Haleluya. Watu wa Mungu, tusome Biblia. Mtu asishike kifungu kimoja amekibeba tu anakileta afu hakina maana. Anasoma anavyoweza yeye, anakutafsiri anavyoweza yeye, anakudanganya na unadanganyika, kwa kudanganyika. Haleluya. Haleluya. Mwingine anasema hii Biblia ilibuniwa tu na watu fulani fulani walibuni tu wakaweka na nini. Au naye mwenyewe anatumia hiyo hiyo. Kwa nini asibuni ya kwake? Huu si uchovu wa akili. Watu wengine wamekuwa ndio wazimu. Biblia ilitungwa na watu. Ilitungwa na watu ni ya kawaida tu. Yeye mwenyewe ampambana, anasomea vifungu hiyo kwa watu, anasomea watu vifungu. Hiyo hiyo. Si atunge ya kwake. Neno la Mungu litasimama siku zote. Litasimama pale pale, litadumu milele. Lakini utaleta nyenzo zingine. Tunaona kwa serikali mitaala inabadilika kila leo mitaala. Mara huu umekuja au ufai, uondolewe uletwe huu. Mara leo hii itoke, elimu ile itoke, lakini neno la Mungu litabaki lile lile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ni mwanzo na mwisho, hana mwanzo wala mwisho. Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. Yeye ndiye Alfa na Omega. Unaposoma Injili ya Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo wako neno, naye neno kwa Mungu. Huyo neno ndiyo nani? Mungu. Yesu ni nani? Ni neno. Neno ni nani? Ni Mungu. Jibu tosha kabisa kwako.
Na wengi wanakimbilia kwa kifungu hiki wanasema wanajichanganya Wakristo wanaposema Yesu ni neno, naye neno kwa Mungu, neno si nini, hii ni si ni ubunifu umebuniwa. Halijabuniwa, ndivyo ilivyo. Yesu alikuwako, ulimwengu ameumba yeye, wewe amekuumba yeye. Haleluya. Haleluya. Yesu ni neno, na kama Yesu ni neno ndiyo Mungu, kama tunavyosoma pale kwenye Yohana 1:1. Lakini unaposoma Kolosai 1:16, Kolosai 1:16, aliyepata asome. Naelekea kumaliza, vifungu ni vingi vya kumwelezea Yesu ni Mungu. Nakupa vichache hizi uweze na wewe kujidefense kwa wale manabii wa uongo na mitume wanaotaka sadaka za kwenu. Kumtumikia Mungu hawataki, kuambia watu acha dhambi. Nikamsikiza mtumishi mmoja, kuhani mmoja, anasema mimi nianze kukemea dhambi huko. Nikemee dhambi kwa sababu ya nini? Kukemea dhambi ni kipengele. Waliopewa neema ukemea, wacha akemee. Ila mimi ninacho shida na shida na sadaka zao. Na watu nao kama wanashangaa shangaa, wanasema nikiwaambia sadaka, nikiwaambia acheni dhambi, watu wenyewe wametoka na hela za michepuko ndio wazileta humu ndani. Alafu niwasemee hizo dhambi, sasa watakimbia na sadaka zao. Sisi hapa tunasema upone. Hatutaki sadaka ya kwako. Haleluya. Tunataka upone. Sio kwa sababu una fedha basi uje na madudu yako. Madudu yako yaache na fedha zako njoo nazo. Eti kwa sababu una fedha basi dhambi zako usiziseme, sio? Kwa Yesu tunazisema ili upone. Haleluya. Tukisema acha uzinzi usikasirike, sema asante Mungu umeniona. Acha masengenyo, sema asante Mungu umeniona. Acha uchawi, sema asante Mungu umeniona. Lakini sio unakasirika. Ndio maana napenda kuambia Moravian wenzangu wengi, ninawaambia hata wewe kuja kanisani ikatokea umetengwa na kanisa, wanasema umejitenga mwenyewe, usikasirike. Tena hapo ndo pa kuongeza bidii. Wanasema kaa viti vya nyuma, wewe kaa, njoo na zaka yako toa, Mungu anakujua, mtu akufahamu. Hao waliosababisha wakutenge na wao wameshajitenga muda mrefu, hawajatangazwa tu. Kwa usizimie unaposema amejitenga mwenyewe, sema oh, mimi na kanisa lao, ninaenda si wapi. Huko unapoteza muda. Njoo mtumikie Kristo hapa. Mungu yupo, anakujua ulivyo. Kama ni dhambi ya kusingiziwa anajua, kama ni ya kweli anaijua, atakutakasa hiyo dhambi yako. Usikimbie makanisa. Unapokwenda kule, Yesu ni yule yule uliyemkimbia hapo, unakutana naye tena kule. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepata Kolosai 1:16. Kolosai 1:16. Naam.
Maneno ya Mungu anasema, hawa wanamuhubiri
Aha, amesema. Alianza asome baba pale nyuma, hebu mpeleke, kimbizie mic hiyo. Soma pale nyuma kabisa.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, na vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake katika na kwa ajili yake.
Amen. Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Ina maana vitu vyote vinavyotokana na yeye, vitu vyote viliumbwa na yeye. Tunajua vitu vyote viliumbwa na Mungu. Hivyo Yesu Kristo muumbaji wetu, yeye ni Mungu. Yeye ndo kavifanya vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Unaposoma habari za Kolosai zinazungumzia habari za Yesu Kristo. Unaposoma habari za Yohana Mtakatifu zinazungumzia habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni muumbaji, vitu vyote viliumbwa. Yeye anasema kabla vitu havijaumbwa vyote mimi niko. Lakini unaposoma Zaburi ya 103, Zaburi ya 103, ngoja nisome hapa. Zaburi 100, Zaburi ya 100 mstari wa 3. 100 mstari wa 3.
Panasomeka hivi: jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Hivyo anayechunga kondoo anawaongoza nini? Wanasema atachunga kwa fimbo ya chuma. Ni nani? Unaposoma Ufunuo, Yesu Kristo mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa ndio anayetuchunga sisi. Anatuongoza kwa fimbo yake, kwa fimbo ya chuma ndio anayetuongoza. Kwa hiyo hapo unaposoma Zaburi inathibitisha kabisa kwamba jueni ya kwamba ndiye Bwana, ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Yesu ndiye Mungu wetu, Yesu ndiye kimbilio letu, Yesu ndiye msaada wetu. Lakini unaposoma tena Isaya 44:6, Isaya 46, Isaya 44:6 anasema pale mahali panaweza Agano la Kale linathibitisha kuwa Mungu ni mwanzo na mwisho, hapana Mungu mwingine zaidi ya yeye. Sasa Yesu naye ni mwanzo na mwisho. Jibu, nani ni Mungu? Hapana Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mwenye wivu, hapendi sifa zake apewe mtu mwingine. Kama Mungu angekuwepo mwingine, basi Yesu asingepokea sifa za Mungu. Tunaposema Yesu ni Mungu, kuna vitu ambavyo vinasemea vinadhihirisha uungu wa Yesu Kristo. Na Mungu ana sifa kuu nne. Kuna utakatifu wa Mungu, ni sifa ya Mungu. Kuna utukufu wa Mungu, ni sifa ya Mungu. Vitu ambavyo vinagusa utukufu wa Mungu, vitu ambavyo vinagusa utakatifu wa Mungu, vitu ambavyo vinagusa ubwana wa Mungu. Sifa zinazogusa utukufu wa Mungu, sifa ambazo zinagusa ubwana wa Mungu, sifa ambazo zinagusa utakatifu wa Mungu, lakini sifa zinazogusa upendo wa Mungu. Sifa hizi zote Yesu anazo. Kwa Yesu tumweke kundi gani? Maana watu wengine bwana wamechanganyikana. Wanakataa Yesu sio Mungu, bado wanakataa Yesu sio mwana wa Mungu, wanasema Mungu hakuzaa wala hazaliwi. Si ndio bwana? Wanasema Yesu hakuzaa, Mungu hazai wala nini? Kwa tunaposema Yesu Mungu anasema hapana, Yesu sio Mungu. Tunaposema Yesu mwana wa Mungu anasema hapana, Yesu sio mwana wa Mungu. Sasa tumweke wapi? Sehemu ya pili tutakuja kugusa hizi sehemu kuu nne: utukufu wa Mungu, utakatifu wa Mungu, ubwana wa Mungu na upendo wa Mungu. Je, sifa hizi ambazo anazo Mungu, Yesu anazo? Mungu akubariki, abariki na ujumbe huu. Amen.